Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba kwenye mradi wa shule ya Kitomondo tulipokea milioni 60. Maelezo mengi utayapata kwa katibu wa mradi, lakini changamoto ambayo ipo sana sana ni kwamba serikali inapogawa pesa kwenye shule zote inagawa kwa mgao mmoja, haiangalii changamoto za ardhi, hali ya hewa. Kwa hiyo kimsingi tuligawiwa milioni 60 kwa madarasa matatu, lakini kuwepo na madawati ndani. Lakini kiutendaji tumetenda mpaka hapa tulipofika. Maelezo zaidi utaenda kuyapata kwenye utekelezaji mzima kupitia katibu wa huo mradi ambaye ni mwalimu mkuu pamoja na kamati. Kwa hiyo kimsingi kilio chetu ni kwamba zinapogaiwa pesa kwenye miradi haziangalii utofauti wa ardhi baina ya sehemu na sehemu, zinagaiwa pesa zote kwenye miradi kama ya shule ya msingi yote, kama vyoo ni shilingi milioni 10 10, basi milioni 10 10, haiangalii changamoto ya ardhi ya pale. Kwa hiyo kimsingi hicho ndo kilio kikubwa sana kwenye maeneo yetu, hasa kwenye kata yangu. Maeneo mengi yana udongo wa mfinyanzi, kwa hiyo mgao wake unagaiwa sawa na zile shule ambazo ziko kwenye eneo la mchanga. Kwa haya machache tu niishie hapa, lakini nikuomba usikize taarifa ya ujenzi shule ya msingi Kitomondo.